Tumewasikia viongozi wa Azimio wakisema kwamba maeneo ya juu ama ya nyanda za juu ni yepi? Maanake serikali imekuwa ikiambia wakazi wahamie maeneo ya nyanda za juu badala ya kuishi katika nyanda za chini ambazo zimekuwa zikiathirika na mafuriko. Matumaini yangu kwamba umeweza kuondoka maeneo hayo na kuelekea katika maeneo ambayo ni salama kwako. Tutazamia masuala ya mafuriko dhuhuri hii ya leo kuweza kufahamu wapi ambapo tunaweza kufaidika na mafuriko haya, manake vile vile kadri yanavyoendelea kuleta hasara, kwenye hasara pia vile vile kuna faraja na vile vile pia kuna manufaiko. Manake kunao wanaonufaika kwa sasa hivi, kwa sababu wale wenye kuuza magodoro wanauza, wanapata riziki yao hapo, manake wengi wanahitaji kupata msaada huo. Mimi naitwa Suleiman Yeri, karibu katika Jarida adhuhuri hii tukiangazia masuala ya mafuriko na athari yake katika kilimo cha taifa. Utoshelezo wa chakula utakuwa na hali gani, hususan tukiangazia kwamba mafuriko haya yanatokea katika wakati ambapo kama mwaka mmoja uliopita hivi tulikuwa tunazungumzia kiangazi kibaya zaidi katika miaka 40 ambayo taifa hili limekuwepo, lakini sasa hivi baada ya kiangazi hicho tupo katika mafuriko, mafuriko ambayo yamesababisha mauti ya takriban watu 200 huku wengine bado 50 wakiwa hawajulikani walipo katika maeneo ya Mai Mahiu. Je, itakuwa vipi ambavyo tukiangazia taifa hili la Kenya linategemea chakula kuweza kuendeleza uchumi wake wa taifa? Studioni ninaye Abubakar Shisia ambaye ni mkurugenzi wa Back to Society, na vile vile pia ninaye Lydia Kimani ambaye ni afisa kutoka Agribusiness for Africa Markets. Tutakuwa tukizungumza nao kuweza kufahamu kwa kina masuala haya na kuweza kuyadadavua kwa kina. Karibuni sana studioni.
Asante.
Nianze nawe Abubakar, hali unavyoiangalia kwa sasa, unaitazama, labda kipi kimetuweka hapa kwenye mafuriko haya zaidi?
Asante sana. Kwanza mimi nitaanza na kuwatakia kila la heri au rambirambi zangu kwa jamaa na marafiki wa wale ambao wameathirika na huu mkasa wa mafuriko nchini. Lakini jinsi unavyojua, kile kinachofanya tuko hapa ni ile mabadiliko ya tabia nchi, ile climate change. Mambo mingi yamefanyika na hiyo yote imefanywa na wanadamu wenyewe. Lakini si maybe kwa kutaka, lakini kuna tu mipango maybe mwafaka haikuweza kuzingatiwa kabla ya mafuriko haya kutukuta.
Naam, ukizungumzia mipango, hatukujipanga, unadhani ushauri wa mtabiri wa hali ya hewa mkuu Kenya ulipuuzwa ama haukutiliwa maanani?
Haukupuuzwa kamwe, kwa sababu zile mvua zinazonyesha hapa Kenya zinaonyesha mpaka kanda ya Afrika Mashariki. Imeweza pia kuonyesha kule maeneo ya majirani zetu Tanzania na hata Burundi, na pia watu wameweza kufa kule kwa wingi. Mimi kile ninachosema ni kwamba kuna ile kitu inaitwa kwa kizungu mitigation. Mitigation ni ile tu kujaribu kureduce makali ya kile kitu ambacho kilifanyika na kilifanywa. Na kuna pia adaptation. Adaptation kukizuia kabisa kisije kikafanyika. Sasa hapo ndio kuna shida, because sasa tunajaribu tu kumitigate, na kumitigate sio solution kamili, ni kitu tu ya kureduce ile janga, lakini kitu ya muhimu ingekuwa ni adaptation. Adaptation ni ngumu sana.
Tutazungumzia masuala hayo ya mitigation na adaptation kwa sababu najua ni moja ya masuala makuu sana katika masuala ya mabadiliko tabia nchi, lakini nimhusishe naye Lydia. Lydia, kwa wewe unadhani mafuriko tunayoyashuhudia sasa hivi nchini Kenya ni jambo ambalo nyinyi wataalamu wa masuala ya mazingira, kilimo muliyatarajia?
Asante sana Suleiman.
Karibu.
Kama Abubakar, kwanza tu pia nitoe risala za rambirambi kwa wenye wamepoteza wapendwa wao, na tunaendelea kusupport all the efforts ndio watu warudi katika hali yao ya kwanza. Ukiangalia kuhusu utaalamu wa mabadiliko tabia nchi, ni kweli ripoti zimekuwa zikitoka hata pale katika international levels, tukienda zile mikutano za COP, hamasisho limekuwa kwamba nchi members wa COP waendelee kutia kujikaza kuongezea efforts za kukabiliana na mabadiliko tabia nchi, lakini kidogo ni kama twatilia mzaha. Na sasa ndio tumekuja kujuta sasa. Na nikidhani sasa kuendelea mbele, Tumepata kurealize that sio serikali peke yake, sababu wakati nyumba limebebwa na limesombwa na maji, serikali bado yaendeleza mikakati yake, miradi yake, lakini wewe kama binafsi, kama ulipuuza, kama ni kule kupanda miti, kule kuharvest maji, sasa nikidhani sasa Wakenya tukiendelea mbele tutatilia maanani mambo kadha wa kadha ya kukabiliana na mabadiliko tabia nchi.
Swali nilomuuliza Abubakar pia nitapenda kulisikia kutoka kwako. Weatherman amekuwa akitoa ushauri mbalimbali. Mwaka jana alitoa ushauri wa kwamba kutakuwa na mvua nyingi, akapuuzwa, akaweza kuzomewa na wana viongozi wa kisiasa mbele ya hadhara. Unadhani sasa hivi labda alitoa ushauri sawa ama aliogopa kutoa ushauri ambao angeweka wazi na baadaye aonekane kwamba atazomewa tena?
Kama mtaalamu wa mabadiliko tabia nchi, nikidhani alifanya kazi yake. Alitoa ushawishi mapema. So pale wenye sasa kuchukua hiyo decision na ile rasilimali, the resources zenye zinafaa kutumika kutayarisha nchi kukabiliana na hili janga, kidogo hapo ndio ninaona ni kama tuli susia kidogo, na sasa ndio tumepatwa na haya sasa the effects ndio tunalia, tumekuja kujuta sasa. Na nikidhani sasa kuendelea mbele, wataalamu wanapoongea itabidi tunamakinika, kwa sababu vile ni kama in as much as ili delay kidogo, lakini wakati sasa mafuriko na mvua yenyewe iliyotabiriwa ilipofika, sasa ndio tunaanza kupata kujua kwamba wataalamu walikuwa wamefanya kazi yao. Sasa inabidi kama nchi tufanye kazi kwa pamoja, wataalamu wakitoa ushawishi, nao viongozi wamakinike, watumie rasilimali ambayo saa zingine kwa nchi kama yetu ni kidogo na iko na mapato, ina matumizi mengi. Ni lazima tuangazie ili sekta kama ya kilimo sasa tunaangazia kuwa na janga la njaa, na ni jambo ambalo labda tungemakinika wakati huo, hata kama hainge tu hatungeondoa madhara yake kamili, tunge prevent to a good extent.
Na umezungumzia janga la njaa. Kwa nini unadhani tunakodolea janga la njaa kama taifa? Mvua ni nyingi sasa hivi na watu wanataka mvua ndio angalau waweze kupanda. Si ni wakati tunafaa kufurahia sasa hizi? Mbona tunalia kwamba huenda tukawa na njaa?
Tukiangazia tu jambo uliloanzia nalo pale Mai Mahiu, nikidhani uliona picha zilizopelekwa peperushwa kwa runinga. Kulikuwa na mahali ambapo kulikuwa na mawe makubwa sana. Na wakazi wa Mai Mahiu walipata kuelezea that mahali ambapo pako na mawe wakati huu ilikuwa ni shamba liko na mimea. Ilikuwa karibu anaelekea kuvuna, lakini sasa shamba lote limefunikwa na mawe, mimea yote ilikuwa imebebwa. So unapata kwa mfano huyo mkulima alikuwa anatarajia kuuza akishavuna hamna kitu sasa, hata yeye mwenyewe chakula chake hakimo. Sasa unapata kuwa kweli mvua ni nyingi, lakini sasa imezidi kiwango. Mifugo nayo huko North Eastern tunapata yote imebebwa na maji. So unapata wakulima sasa wako, hasara zao zimekithiri as in kuliko vile walivyotarajia. So hata hao wenye wana participate katika kurahisisha upatikanaji wa chakula, sasa pia hao ni wanahitaji msaada. So unaangalia sasa badala ya kuendeleza nchi kutumia rasilimali zetu hata kama ni fedha, kuendeleza nchi tumerudi tena katika kuimport, kuleta chakula kutoka kule nje na twanunua kupitia dola. Tena dola pia ni nadra, bei yake inaendelea juu. Tunaambiwa kuwa pia as in, so una realize that hata fedha zilizoko hazitatosha. Tunahitaji kufanya urekebishaji. Kule Nyeri County wamesema mboga ziko tayari, wanataka kuleta soko, barabara hazimo.
Zipo.
As in, so unapata sasa janga lime compound. Tulianzia na mafuriko, barabara zimeharibiwa, hakuna mavuno. So unapata sasa zile fedha tunazozihitaji, vile Abubakar alisema adaptation is very expensive. Lazima turekebishe barabara na tuanze kuangazia sasa kwanza kwa sasa tu import chakula, then sasa tuanze kuweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko kama haya hapo katika siku za usoni.
Unazungumziaje swala la njaa, Abubakar? We ni mkazi wa Nairobi lakini pia unatoka magharibi. Najua wewe ni labda pia ni mkulima wa miwa maeneo yale, na pia vile vile tumeona Ahero kumeweza kujaa maji. Ni eneo ambalo pia ni kunavunwa mchele pakubwa. Hivi inatuweka wapi katika malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba kuna utoshelezo wa chakula? Mwaka jana wamepeana mbolea za bei nafuu, lakini sasa hivi mbolea hizo huenda zikawa hasara.
Kwanza nasikitika sana kwa ile mafuriko ambayo iko katika maeneo ya wale ambao tunapanda. Lakini kule Ahero ndio kuna mchele, lakini hawezi pia laumu sana. Serikali si ya kulaumiwa jinsi mwenzangu amedokeza hapa. Janga hili ni letu sisi wote kama wananchi.
Ndio.
So kuja kwa maji kwa kule Ahero sioni kama kutatatiza sana uvunaji wa mchele. Unajua pia naye mchele huwa unahitaji maji na janga la njaa, aidha kama kuna maji au hakuna maji, mtu hulia njaa.
Unahitaji maji.
Unaona? So ile kitu ninaweza sema ni kwamba kaunti zetu ziwe zimejisatiti sana kwa majanga, kwa ile management ya tuseme namna gani ya majanga. Tuseme kama Ahero iko katika kaunti ya Kisumu.
Ndio.
So ni jukumu la gavana wa eneo hilo na timu yake iweze kujua jinsi itakavyowasaidia wale wakazi au wapandaji wa mpunga au mchele eneo hilo wasiweze kwenda hasara. Lakini sasa maji ni mengi, pia kaunti kuna mahali itakosa kujukumika juu haiwezi chota maji ikaenda ikamwaga kwingine. So itabidi tu wangoje jinsi mvua zitakavyorudi chini. Najua zitarudi chini, haitanyesha mwaka yote, maybe like one week watu watakuwa wamerudi katika zile shughuli zao za kawaida, na niko na uhakika wataweza kuvuna. Yeah.
Tukizungumzia njaa, Abubakar, tunazungumzia nini haswa? Maanake tunaweza sema tu taifa la kadiria njaa, lakini hii njaa itasababishwa na nini? Maanake wengine bado wanadhani mvua inaleta chakula, mbona tutarajie njaa, Abubakar?
Njaa imekuwepo tangu kutangia mwanzo wa dunia. Na haimaanishi kuna wale unajua hata sisi tunasema huku Nairobi kuna mvua inanyesha hata wachawi wenye wana mshamba la kupanda. So haimaanishi ukiwa na mvua kutakuwa na chakula.
Ndio.
Unaona sasa tumeona katika maeneo zile za Rift Valley utapata mahindi walikuwa wamepanda imefika kiwango fulani, lakini wakati maji haya yamekuja, kuna ile inakuja na pia ile mawe inaitwa tombstone au inaitwa vipi?
Hailstones.
Hailstone.
Hailstone, ndio.
Imechapa yale mahindi, imeisha chini. Mtu aliweka mbolea yake na mahindi ilikuwa inanawiri kabisa, hata ungeaona kabla ya mvua inyeshe, huyo mkulima alikuwa anaenda ku. Sasa lengo au wazo langu ni kuitaka serikali, kama ule mtu alikuwa amepanda mahindi yale na alikuwa anatarajia kuvuna, na ungevuna, unajua hakungekuwa na njaa pale. Unaona, maybe angeweza kuvuna mzuri, auze na apate kitu kingine chenye hajakula, because huwezi kula mahindi kila siku. So utapata ataenda kuuza kwingine ndio apate pengine ya mchele. Ndio pia sasa tukue na biodiversity kila mahali. Yeah, so mimi langu tu ni serikali kuwa na mpango mwafaka ya kuwasaidia wale wakulima ambao wameathirika, ambao walikuwa na tarajia kuvuna, wapewe ruzuku ili waweze kufanya mpango mbadala ambayo itawawezesha kutokuwa na njaa wakati mafuriko haya yatakuwa yanaisha.
Lydia, tumezungumzia haya mafuriko pakubwa, lakini chanzo ni nini haswa? Labda tumetumia ardhi yetu vibaya, tumekata miti pakubwa, ama ni tumekuja kuishi katika maeneo ambayo yalikuwa ndio njia za maji. Kwa hivyo maji hayana makosa, sisi binadamu ndio wenye makosa, tumeingia mahali yake.
Asante sana Suleiman, na jinsi ulivyosema ni kweli. Unapata mwanzo sera zimo, tuko nazo sera zinazosema usijenge nyumba kwa eneo fulani, kwa distance fulani kutoka kwa mto. Lakini tena pia hatuzingatii jinsi sera zinavyo tu advise. So mwanzo kuna wengine wanasema kwamba hawaelewi ama hawajui, but unapoendea license ama kibali cha kuendeleza na mradi wako wa ujenzi, lazima kuwe kuna mtu katika serikali anakueleza that unapoendeleza mradi wako sheria na masharti kutumika. Lakini pia unapata kuna kupuuza. Kuna tena Pia njia ambazo tunatumia katika kukuza mimea yetu ama kufanya ukulima hapa nchini. Unapata tena kwanza sababu population imeendelea kuongezeka, kumekuwa na ongezeko la watu nchini. Kwa hivyo demand ya chakula pia yasonga juu. Unapata pia inaleta opportunity. Tunaenda kupalilia ama hata kufanya ukulima mahali ambapo hakufai. So katika ile hali ya kuendeleza ukulima mahali ambapo hakufai, tunachangia katika momonyoko wa udongo na hatuchangii katika in terms of efforts za kurekebisha pale. Sasa unapata kwanza sababu ya utumizi tena tunapata hiyo kutumia fertilizer sana ni sababu udongo wetu umekuwa finyu sana. The soil health iko chini kabisa. So ndio unapata ongezeko la fertilizer ambazo pia katika utumizi huo zinachangia mabadiliko tabia nchi, sababu joto laendelea kuongezeka sababu ya greenhouse gases. So unapata ni jambo moja linaloendeleza zingine, mwishowe unapata yote yanapokutana janga linakuwa very janga kama ni la mafuriko linakuwa extreme, kama nayo ni drought ama ukame unatugonga vile vibaya. So unapata sasa ni lazima kuwe na hamasisho sana, especially mashinani, watu waweze kupata kujua ni sera zipi ambazo tumeziandaa kama nchi, ni sera zipi tunazofaa kuzingatia, kama ni kilimo, kama ni katika mazingira, kuyachunga mazingira yetu. Tusifanye moja katika ukulima tunapuuza kwingine katika mazingira, lakini lazima tufanye kazi zote, tujumuike na tuwajibike. Kama ni kule mashinani, kama ni serikali za kigatuzi, kama ni serikali kuu, kama ni mashirika ambayo sio ya kitaifa, wale private sector, tuje pamoja tuseme, kama ni ukulima ama uzalishaji wa chakula nchini, tunahitaji kujua unapouza pembejeo inputs, iwe ni mbolea, iwe ni seeds, inaambatana na nyanda ambayo inaenda kukuzwa. Ama itabidi mkulima anagharamika zaidi kutumika vifaa ambavyo vinachangia katika mabadiliko tabia nchi. So unapata kila mtu akiwajibika sehemu yake, tunaanza polepole tutaanza kukabiliana na janga hili na kubuild what we call resilience. So next time kukiwa na floods unapata at least hazituathiri jinsi ambavyo wakati huu tumeathirika. Mlipokuwa mnaongelea maneno mambo ya chakula, unapata pia sasa shule zaenda kufunguliwa.
Ndio.
Unapata tunapokosa chakula, hata watoto pale shuleni wanaathirika.
Ndio.
Unapata pia nutrition levels zikiwa chini, mtoto hawezi changia katika uendelezaji wa kiuchumi. Hapa ndio unashinda mkiuliza mbona Kenya hatufanyi innovation, ni ile nourishment. Lakini chakula chote kimesombwa na maji, kile kimebaki kimezombwa na aflatoxin. Kama ni mahindi, kweli unaweza pata kuna yenye yamenusurika kule Trans Nzoia, lakini levels of aflatoxin sababu maji yamekuwa mengi. Najua halitoshi na vifaa ama teknolojia pia hazimo pale mashinani kuwasaidia wakulima kukausha mahindi kwa kupata ile unyevu inayostahili, yenye haisaidii kuleta madhara ya aflatoxin. So hayo ni mambo ambayo naona kwamba tukianza kuwajibika hivyo, tunawasaidia wale wakulima wenye wako mashinani wanapoendeleza ukulima wanajua ni sera zina na kuzizingatia. Kwa hivyo tunashirikiana, hamasisho itiliwe mkazo zaidi tukiendelea mbele.
Back to society, najua nyinyi mumefanya usafishaji wa mito pakubwa. Na je, unadhani mito imekasirika kwa sababu tumekuwa tukiichafua kila wakati, tunaweka sumu zisizostahili, ama ni ujenzi pia? Manake pia kama alivyozungumzia Lydia, taifa linakuwa, watu wanakuwa, wanapokuwa wanahitaji makazi. Haya makazi yanapojengwa pia yana athari kwa sababu ya hizi mafuriko tunayoyaona.
Sisi kama Back to Society kwanza tulianzia maeneo yale ya Kibra na ni miaka 2 tukianza kufanya usafi katika mto Ngong. Unajua kile watu wakijui ni kwamba Nairobi kuna mito miwili au mitatu hivi ile kubwa. Unaona kama mto Ngong ndio unaopita maeneo ya Kibera, Ije katika bwawa la Nairobi, ikuje South Sea, iingie katika maeneo ya hapa Pipeline, then Soweto, alafu ikutane na mto Nairobi Njiru. So unaona mto Ngong ambao unapita Kibra is the, wanasema kwa kizungu, is the most dirtiest river in Nairobi kwa sababu inapita katika maeneo ya viwanda. Sasa unapata ndio iko nini kabisa. So mwaka uliopita tulikuwa na county ya government ya Nairobi na pia ile tume iliyoundwa ya Nairobi Rivers, ile ya kuangalia mambo ya rivers za Nairobi. Tuliweza kufanya pale usafi tukiwahusisha wanafunzi wa vyuo vikuu na pia wananchi. So wakati tulikuwa tunatembea katikati nini za mto huo, pembeni za mto huo, tulipata kwamba kuna ule tunasema private developer alikuwa anachukua mchanga kwa maeneo mengine kama kule Kajiado na ni clay soil, cotton soil, anakuja anamwaga katika sehemu ya mto. So unapata mto huo umekosa nafasi yake ya kupita, alafu pale chini inaiacha ni kama ni nyanda za chini, na pale nyanda za chini ni watu wanaoishi, manyumba za watu, ndio jinsi unavyojua maisha ya watu wa wale wa wachochole wa pale Kibra.
Ndio, ndio.
Lakini ni vizuri sana, niliweza kuongea na watu pale. Watu hawana shida ya kuhama. Nilikuwa nawaambia hapa ni kwa serikali, lakini pia kuna shida ya ufisadi katika haya yote, kwa sababu kuna viongozi kule maeneo ya Kibra wanaomba watu watoke tu kidogo, naye walete watu wao waweze kujenga, kwa sababu itakuwa tu private land wakati mwanasiasa au mtajiri amehusika, lakini inakuwa ni riparian wakati maskini amehusika.
Muse.
Na niliweza kuandika barua katika maeneo, katika ofisi za NEMA ili waweze kuja kuangalia. Ule ulikuwa ni mdongo mwingi na kuna shule pale chini. Walikuja wakaandika, lakini shule yenye iko hapo karibu, kuna shule ya Mashimoni na pia kuna hospitali ya Kibera South pale chini.
Tunazungumzia shule gani hiyo?
Sasa wakati mto huu unajaa, mwanakandarasi alifanya makosa sana wakati alikuwa anajenga pale, na hili ndio nataka sana lifikie serikali. Hata barua yangu iko katika Ministry of Transport na KURA. Nilitaka sana kusaidia watu wa Kibera juu hawana sauti.
Tumlaumu nani kabla ya kwenda kwa kura, kama kwenda kwa wizara? Kunayo taasisi katika serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo inapitisha usanifu wote wa mijengo inayojengwa humu jijini Nairobi.
Lakini hapo sitalaumu sana county because wale watu ni wafisadi tu, kwa sababu hakuna unajua sasa kama maeneo haya ya